Pengine golikipa wa Kurugenzi anaweza akasahau vitu vyote katika maisha yake, lakini jina la Clement Mzize pengine lisisahaulike kamwe katika maisha yake. Pengine wiki hizi mbili tatu anaweza akawa bado analikumbuka kwa kile ambacho kimetokea katika nyavu zake. Kwema, unaendeleaje?
Kwema kwema. Fresh kabisa.
Hongera kwa ushindi mkubwa, hongera kwa performance nzuri.
Shukrani sana, asante.
Umewahi kufunga magoli haya katika maisha yako ya soka kama uliofunga leo?
Ilikuwa kwa kweli nishawahi kufunga ila kwenye timu ambazo ni timu zetu za mtaani zile.
Umeshinda kweli?
Nishawahi kufunga sana. Nishawahi magoli 5.
Umeshafunga magoli matano, sita.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Leo mechi ya leo ina thamani gani? Ina kitu gani katika maisha yako? Imetafsiri nini? Inakuwekea mawazo gani baada ya kumaliza mchezo?
Kiukweli ni nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda magoli hayo na inaniweka sehemu nzuri katika football. Unajua mimi ni kijana ambaye nakuja kwenye football. Kwa hiyo nikiweza kufanya vizuri kwenye tasnia ya football, basi naendelea kujiweka vizuri zaidi kwenye football na kuweza kupata nafasi hata kwenye timu yangu.
Umefunga magoli mangapi?
4.
Nikajua umesahau. Kumbe uko vizuri.
Niko vizuri.
Uko vizuri kwenye kumbukumbu. Ni kama uko vizuri nikumbushe ni goli lako la ngapi ukiwa Yanga?
Hili ni goli langu la 5.
Oh, una magoli matano sasa.
Yeah.
Sawa. Katika maisha yako?
Katika nikihesabu ni magoli mengi sana.
Sawa. Utalikumbuka goli lipi hasa? Hata ukiamka asubuhi utasema yes, yesterday I did something.
Ya, kiukweli nitalikumbuka goli la kwanza kwa sababu kama unakumbuka ilikuwa ni dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Ya, na ndio niliweza kupata goli la kwanza kabisa katika mchezo huu. Kwa hiyo lazima nitalikumbuka kwa sababu sijawahi kufunga dakika ya kwanza ya mchezo kwenye dakika 90, dakika ya kwanza kabisa nafunga goli sijawahi. Ya, kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza nafunga dakika ya kwanza katika mchezo.
Mechi ya leo inamaanisha nini katika maisha yako ya mpira, Clement?
Kiukweli ina maana kubwa sana katika maisha yangu ya mpira kwa sababu mchezaji kama unaonesha performance nzuri, yaani hata wewe mwenyewe unaingia confidence ya kujiamini, unaweza kucheza vizuri hata mechi zijazo. Kwa hiyo mimi naomba maticha waweze kuniamini, waweze kunipa nafasi katika timu, naweza nikaonesha performance nzuri katika timu yangu.
Clement, mimi nakushuhudia mara nyingi wewe, labda pengine kuliko watu wengine ambao watazamaji wetu wa Yanga TV. Mara nyingi nakuona respect kubwa kwa Mayele. Akikuta Clement unamwambia yes bro, unaitikia, unaonesha respect kubwa na yeye anakuheshimu pia. Mnazungumza nini na Mayele? Kuna kitu chochote unajifunza, unafikiri pengine leo umekiapply katika mchezo wetu?
Ya, ni kweli ni mtu ambaye ananipa ushauri, ni mtu ambaye nikikosea lazima anielekeze kwa hapa utakiwa ufanye hivi, utakata hata mazoezini ananiambia hapa natakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Yaani amekuwa ni mchezaji mwenzangu, lakini amekuwa ni blaza, amekuwa ni kama mshauri pia kwangu.
Unawaambia nini wananchi? Rekodi kubwa umeweka leo.
Ya, nawaambia wananchi kiukweli waweze kuniamini, waweze kunipa support, naamini mambo mazuri yanakuja.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kila la heri. Bana, mambo vipi? Tuzungumze na Yusufu Athumani, super talent, mpambanaji, ndivyo alivyoimbwa kwenye ndo huyo huyo na Saa J. Tunazungumza kuhusu mchezo wetu dhidi ya Kurugenzi. Kwema?
Alhamdulillah.
Hongera kwa kiwango kizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza majukumu yangu.
Umetimiza majukumu yako.
Yeah.
Niambie, mechi hii ina thamani gani katika maisha yako ya soka, katika maisha yako ya Yanga?
Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe nadhani tuko pamoja, unafahamu changamoto ambazo nazipitia. Tangu nimekuja Yanga Afrika sijawahi kufunga goli kwenye mechi official. Namshukuru sana Mungu leo nimeweza kufunga. Jambo moja mkubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu ni msimu wa mmoja na nusu sasa. Mechi official sijawahi kufunga. Kwa goli tu zenyewe ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ya Yanga Afrika. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Tangu unaanza mchezo wa leo, ulidhani unaweza kufunga leo?
Yes, kwa sababu ni kama ambavyo unafahamu nilikuwa na injury, nimepata nafasi ya kufanya mazoezi siku mbili na hata mazoezini namshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya hizo siku mbili nilikuwa nafunga. Then, kwa sababu nilikuwa nimetarget hii mechi. Ya, ndio maana hata niliomba nipumzike ni safari zile nipate muda wa kupona kidogo ili at least mechi hii kiukweli ilikuwa ni kufa na kupona kwangu.
Niambie, mwalimu alikuambia nini wakati pale unapata nafasi kwamba leo Yusufu unaanza baada ya kukosekana muda mrefu katika kikosi cha kwanza?
Kiukweli nisiwe mchoyo wa fadhila. Mimi napenda sana Walimu wangu. Yaani pamoja na kutocheza muda mrefu au kutopata nafasi ya kucheza sana, lakini wamekuwa watu ambao kila kukicha na kila wakati wamekuwa ni watu ambao wananihimiza kufanya vizuri. Wakati ukifika itakuwa ni jambo la uhakika. Kwa hiyo hata wakati naingia vile ambavyo tulikuwa ananipa maelekezo, aliniambia mambo mawili tu. This is your time, nionyeshe kile ulichonacho na kujua na kufahamu uwezo wako, lakini sio kazi yangu na kufahamu tukiwa hivi tumejificha. Ni wakati wako wewe sasa wa kunionyesha mimi hadharani kwamba ninaweza nikakupa nafasi. Kwa hiyo ni maneno mazuri kwa mzazi kwenda kwa kijana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa nyakati zote amekuwa akinisaidia sana. Ni jambo hilo tunawashukuru walimu wote.
Sawa. Yusuf, tumalizie hapa. Licha ya kukosa namba kwa muda mrefu, lakini naona mapenzi yako Clement Mzize amekukuta, lakini unampa moyo, unamsupport pale anapopata nafasi, lakini hata Mayele mna urafiki nyinyi. Hii inatokana na nini? Tell me about that love.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ameniumba na huo moyo. Mimi mtu yoyote ambaye na compete naye kwenye nafasi sijawahi kumchukulia adui. Kwa hiyo Clement nampenda kwa sababu tuko same age. Alafu anafanya vizuri. Mimi nimemtangulia kucheza, ndio tofauti wangu mimi na yeye, lakini tunalingana kiumri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye bado hajavifahamu. Mimi kwa sababu huu ni msimu wa pili na wa pili nadhani wa tatu, na kuna vitu at least vidogo na vifahamu. Kwa hiyo namsaidia yeye pia, na kuna vingi vizuri anavyo yeye, hata mimi pia. Sisi tunashindani hata mazoezini mara nyingi tunakuwa timu tofauti. Huwa tunaambizana oya tufunge. Usipofunga sababu tunakaa mimi na yeye tunakaa nyumba moja. Tunakaa tunaingia mlango mmoja matizi, tunaamshana, tunatoka. Kwa hiyo we have that love, tuna huo upendo ambao unatusaidia sisi kama vijana kwa sababu tuna safari ndefu. Mimi inawezekana mafanikio yangu sio Yanga Afrika, yeye mafanikio yake akawa hapa. So I have to push him. Inawezekana yeye mafanikio yake yasiwe hapa, yakawa nje. Mimi labda wakati wangu ukifika labda nitakaa hapa. So kila mtu ana safari yake, muda wake wa kufunga afunge. Nakuwa na upendo kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa nafasi kwa kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi nampenda na wapenda wote. We are friends sana, marafiki sana.
Sawa, sawa. Tumalize. Goli gani leo hutolisahau? Utakuwa unalienjoy tu kila muda, utakuwa unalikumbuka tu. La kwanza, la pili.
La pili.
Kwa nini?
La kwanza kwa sababu ile la kwanza saa nimempiga chenga kipa, lakini ile mimi hamna. Na la pili kwa sababu kuna movement ambazo tumeanza, nimedrop, nimecheza, Aziz kapiga pass, mimi nimeingia kwenye nafasi. Yeah, namshukuru Mungu, hilo goli zuri kwangu siku ya leo. Sio lile nilompiga chenga kipa.
Nikutakia usiku mwema.
Asante sana kaka. Kazi njema.
Pamoja. Yes, hayo ni machache katika mchezo wetu wa leo. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Charito. Sisi Yanga TV tunapewa udhamini mkuu wa Sport Pesa wenye kukupa ruhusa kubeti na kuweza kupata kile ambacho unastahiki kwa wakati sahihi. Baada tu ya kushinda mkeka wako, pesa inaingia hapo hapo na mambo yanakuwa mazuri. Lakini si hivyo tu, Afya Drinks wanatupa nguvu kwa sababu wanatupa energy ya jembe, lakini maji ya afya yanatuimarisha zaidi na zaidi. Ukihitaji nguo nzuri, kupendeza, kuonekana murua, lakini wengi wanauliza t-shirt kama hizo watazipata wapi? Ni GSM Sports, GSM Max na GSM Home, sehemu pekee ambapo wanatoa mavazi mazuri, wanauza mavazi mazuri yanayoendana na fashion ambayo unaipenda. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Wananchi!